Hayo yamesemwa na kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania Bwana Valedi Chamulungu wakati wa maadhimisho ya Siku ya Anga Duniani yanayofanyika kila mwaka Disemba 7, ambapo hapa nchini wameamua kuwashirikisha wanafunzi ili kujua kinagaubaga sekta ya anga hapa nchini.
Kusimama huko kumesababisha upungufu. Kwa hiyo changamoto mojawapo ni upungufu wa wataalamu wa hii tasnia ya usalama wa anga, nikiwa na maana marubani, mainjinia wa ndege, waongoza ndege. Nadhani mnajua unapokuwa kwenye ndege kuna watu wanaongoza pale control tower. Sasa tuna upungufu wa watu wa aina hiyo.
Naye rubani wa siku nyingi, mwanamke ambaye amerusha ndege kwa zaidi ya miaka 10, Captain Lulu Malima, amesema vijana wengi wakiwemo wasichana wasiofu kusoma masomo ya sayansi ili waweze kujiendeleza kwa masomo ya anga na kupunguza changamoto iliyopo hapa nchini.
Kwanza leseni. Kwa hiyo naona mwamko upo na tunajaribu pia zaidi na zaidi kwa encourage vijana wetu wa Tanzania, sisi marubani ambao tupo tayari, especially tunaangalia kwamba na usichana pia unachangia, maanake wasichana wengi tunaambiwa kwamba msichana kuwa rubani ni kazi ngumu sana. Hapana, whether msichana au mvulana, as long as shule ume concentration ipo na ni kitu ambacho unakipenda kutoka moyoni, kinawezekana.
Kutokana na vitu ambavyo nilivyoelezwa kwamba mtu unaweza ukawa rubani au aircraft engineering kupitia kombi yako unayosoma. Ushaona? Ila pia na washauri wanafunzi wangu wanaosoma au wanaohitaji kuwa rubani au aircraft engineer kwamba wanaweza kuwa marubani au ma aircraft engineer, ila wanachopaswa kwamba ni kujitahidi tu katika masomo yao ili mradi wapate performance nzuri.